Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya caramel bread pudding, yaani pudding ya mkate. Na kwa upishi huo mimi nimetumia hapo mkate mweupe slice kiasi 8, unaweza kutumia mkate wa brown, na pia nimetoa pembe, lakini kama unataka kuziweka unaweza kuziweka. Na recipe hii inapendeza mkate uliokuwa sio fresh, yani mkate umekaa kiasi siku 2 au 3. Na pia kama una blender linaweza kusaga vitu vikavu, unaweza kusaga mkate wako ukapata crumbs zile. La kama huna, kama mimi hapa, unakata vipande vidogo vidogo utakavyoweza, au unaweza kuchambua chambua kama hivi. Na mimi nimetumia maziwa yaliokuwa ya moto kidogo hivi, yani nimepasha moto lakini sio moto sana, vikombe 2. Kama mkate wako utakuwa umeusaga kwenye blender, haina haja kutumia maziwa ya moto. Kwa hivyo tutaweka maziwa hapo, halafu utaacha kiasi dakika 5 ili iroane vizuri. Kisha baada ya dakika 5 utapiga kama hivi kwa nguvu sana ili kuhakikisha kama huu mkate umeyayuka yayuka, hamna mabonde mabonde ndani. Na hakikisha kama maziwa yasiwe ya moto sana kabla hujaweka mayai. Kwa hivyo nimeweka na sukari hapo nusu kikombe, unaweza kuzidisha, na mayai 4, na hiliki kidogo kiasi robo kijiko cha chai. Unaweza kutumia kungumanga, na nimetumia vanilla hii nzito, kwa hivyo nimetumia kiasi drops 3, lakini unaweza kutumia kiasi robo kijiko au mpaka nusu kijiko. Taendelea na kusaga, kuchanganya vizuri kuhakikisha kama mchanganyiko wetu ni mlaini sana. Baada hapo niko tayari kutengeneza caramel sauce, na hapo nimetumia sukari nusu kikombe na maji robo kikombe, lakini kama utapenda unaweza kuweka nusu kikombe maji na nusu kikombe sukari sawa sawa. Na moto wangu ni mdogo kiasi na huwa sipendi kuikoroga, kwa hivyo kama utapenda kukoroga unaweza kukoroga. Nimeweka na hiliki kidogo, sio lazima wala muhimu. Na caramel sauce yangu iko tayari na karibu ilikuwa iungue. Tafadhali uwe ukiwa unafanya caramel sauce uikalie hapo hapo. Nitakwambia ni kwa nini yangu imetaka kuungua. Na nimeweka hapo kwenye hivyo vibakuli vidogo vidogo, sio lazima kutumia vibakuli kama hivi, unaweza kufanya pudding yako kwenye bakuli moja kubwa au bati la kuokea unalotumia keki. Baada ya kuitandaza hapo unaweka mchanganyiko wangu. Na ilinibidi niondoke kwenye caramel sauce kwa sababu nilikuwa nimesahau kuweka kijiko kimoja cha siagi kikubwa, siagi iliyoyayushwa kwenye mchanganyiko wa mkate wakati nachanganya. Kwa hivyo tafadhali weka kijiko kimoja kikubwa cha siagi iliyoyayuka. Na hapo mimi naweka nuts. Kama utapenda kuweka nuts unaweza kuweka, kama hutopenda sio lazima. Mimi nimefanya vibakuli viwili tu vya nuts kwa sababu wengine hawapendi. Kama utataka kuweka nuts basi unaweza, yani kwa zote, au kama unafanya kubwa utaweka pale unachanganyisha vitu vyote, utaweka na nuts zako pia. Okay, sasa hivi nafunika vibakuli vangu na hiyo foil paper, una kuhakikisha kama itakaa vizuri ili maji yasiingie wakati tunapika kwa mvuke. Na oven langu liko tayari 180 ya Celsius, yani ni 356 Fahrenheit, na tutapika kwa muda wa dakika 20 mpaka 25. Na hapo unaweza kutumia kijiti au kisu kama hivyo kuweka vitobotobo ili mvuke uwe unatoka wakati wa kuzipika. Na nimetumia maji ambayo ya moto kiasi kuisaidia pudding ianze kujipika kwa haraka. Na wakati unapoweka maji kama hivi, ni muhimu kwamba usiweke maji kidogo sana wala usijaze sana, maanake hutaki yaingie kwenye pudding, unataka yafike kiasi nusu tu kwenye chombo utakachotumia. Kwa hivyo hapo ushaziweka kwenye oven letu, na kwa wale ambao hawana oven watakaotumia sufuria, unaweza kuweka kitu kama hivi au kitu chochote ambacho kitabeba hiyo chombo chako utakachotumia kuweka dessert, yani kisishike na sufuria, na utapika kwa muda wa dakika 45 mpaka 50. Sasa hivi pudding zetu ziko tayari, tutaacha zipoe kidogo, halafu tutaweka kwenye friji. Baada kuwa zishakuwa baridi kama hivi, kama mnavyoona pembeni ishaanza kujitoa, na unaweza kuchukua kisu ambacho sio kikali, au unaweza kuweka kitaula cha moto pembeni kwa nje, inasaidia pia kuitoa hii pudding. Kwa hivyo Weka hivyo juu chini na kuitoa. Kama mnavyoona pudding yetu imetoka vizuri na kibakuli pia kimeshasafishika. Sasa hivi tuangalie ndani, ni laini na pia ni nyepesi na inakuwa kama hivyo. I hope mtaipenda. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini na pia kwenye ukurasa huu wa mwisho. Asanteni na karibuni tena.